Natokea kunyoa Uyole huko. Nimefika maeneo ya kanisani pale KKKT, pembeni pale kuna nyumba kama tatu, ndo moto pale nilipoona umeanzia. Nimeona treni unaanza kuwaka kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni huko. Nimefika jana tu kwenye safari. Kwa hiyo nikaona ngoja nimpigie mwenyeji ambaye yuko hapo. Kampigia mwenyeji nikamueleza swala hili, ambaye ni Bwana Dickson hapa.
Naamini moto umetokana na wavuta sigara wenzetu wanaoshinda kwenye ngano, wenzetu wanaoshinda kwenye mashamba ya kilimo, ndio waliotuchomea ngano yetu. Sasa kutokea leo, na waombeni wote tuwe walinzi. Yoyote atakayemuona mtu amekaa katikati ya shamba, tupeni taarifa. Sasa hivi tuna maaskari wetu kata, mkitupa taarifa tutawapa taarifa maaskari wetu, wataenda kuwakamateni. Na hapa tangazo hili, kuanzia leo ni marufuku kumuona mazingira mtu amekaa mazingira ya mashamba ya kilimo.
Tumepata taarifa kwa namba ya 114 ambao wananchi walitupigia na kutupa taarifa ya moto ukiwa unawaka hapa. Tulitoka mara moja na kufika eneo hili na kuhakikisha tunaudhibiti moto mpaka unafikia katika hatua hii.
Maana nilipoambiwa moto unawaka huku, sisi wanafunzi wetu chuo tumefunga, hawapo. Tungewaita kwamba watusaidia, hawapo. Lakini ninyi wananchi vijana mmejitokeza kwa moyo wa ajabu. Moto ulikuwa ni mkali, nimeona moto ni mkali, lakini vijana kwa moyo, kwa ari mmeuzima huu moto kwa haraka. Mungu awabariki sana kwa kazi mliotufanyia.
Amina.
Tunashukuru sana. Kama alivyosema diwani wetu, naomba tuendelee kushirikiana, maana chuo ni cha serikali, ni chuo chetu wote, wote tunafaidika na hiki chuo kuwepo hapa. Kwa hiyo naomba tuweke ulinzi, tusaidiane hata kutoa taarifa kabla moto wenyewe haujaenda mbali sana. Hata kule kuona dalili tu, unaweza kuona dalili kwamba hizi dalili sio nzuri, zinaweza zikasababisha matatizo katika shamba hili la ngano na ikateketeza mali hii. Kwa hiyo naomba tusaidiane kwa hilo na ushirikiano uendelee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.